Sikiliza, kama shetani, mapepo, majini ndiyo yanamiliki na kukamata ulimwengu wako wa roho, hayo ndiyo yanayoamua uombe au usiombe. Hata swala la mwenendo wako wa ibada, mwenendo wako wa maombi, mwenendo wako wa kusoma neno, mwenendo wako wa huduma, kama roho hiyo inayomiliki ulimwengu wako wa roho siyo Roho Mtakatifu, elewa kabisa mwenendo wako uko chini ya uongozi wa ile roho. Ukimwona mtu anasumbua sumbua sana kwenye mambo haya ya kiroho, kwa habari ya njoo kanisani, njoo kwenye huduma, njoo kwenye maombi, soma neno, twende kwenye maombi, elewa huyo mtu kuna roho nyingine ambayo siyo Roho Mtakatifu imekamata na inashikilia ulimwengu wake wa roho. Kama Roho Mtakatifu atakamata na akawa na udhibiti kamili wa ulimwengu wetu wa kiroho, hakutakuwa na taabu tunazoziona kwenye maisha yetu.